Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna amesisitiza yuko tayari kufanya mazungumzo na mahasimu wake wa kisiasa ndani ya chama hicho cha ODM, hatua inayolenga kuimarisha umoja wa chama. Matamshi ya Sifuna yamejiri baada ya mkewe marehemu Raila Amolo Odinga, Ida Odinga, kuomba viongozi wa ODM kuweka tofauti zao za kisiasa kando na kuzungumza kwa amani. Awali, Sifuna alifanya kikao na kiongozi wa chama Oburu Oginga ambacho kilizuia njama za baadhi ya viongozi chamani kumtimua. Aidha, wamezungumza au wazungumzaji wa ODM kutoka Nairobi walikusanyika wakati wa sherehe za siku ya kuzaliwa kwa Raila Odinga ambapo angekuwa akiadhimisha miaka 81 ya kiongozi huyo kama angekuwa hai. Sifuna amesisitiza kuwa licha ya kuwa tayari kuzungumza, anayashikilia au anashikilia msimamo wake wa kisiasa dhidi ya Rais Ruto, huku akihakikisha kuwa mazungumzo haya yanalenga kuepusha migongano ndani ya chama.
Approach the problems of the party by always asking ourselves, what would Baba do under these circumstances? I guess your guess is as good as mine. I'm sure Baba would tell us, let us sit down and talk. And I'm sure that's my wish, to sit down and talk our differences.
Mama, I want to tell you, there is no one in ODM. It doesn't matter how many times, how badly you've insulted me. There is no one in ODM I will not sit down with. I want to give you that assurance. You have asked us to sit and talk. I am very prepared. It doesn't matter what has happened between us. As Mama has said, mimi I'm going to extend that olive branch because Mama now, wewe ndio uko, umetuambia. Water under the bridge. It doesn't matter what you have said to Sifuna or how badly you feel about me. I am prepared to sit down and iron out our issues.
Yale mambo mama mmesema, kama tuna magombano yetu tugombane ndani ya nyumba. Kila mtu ana maoni tofauti kwa chama ya kuzungumza, lakini tuzungumze ndani ya chama na ndani ya zile organs zetu za chama.